Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Justin Tibaijuka, mwadhiri msaidizi idara ya physics Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika maonyesho ya Sabasaba tumewaletea jiko linalotumia mionzi jua, jiko ambalo limetengenezwa kisasa kabisa na kuweza kuboreshwa. Ukiangalia teknolojia sio mpya sana, ila ni ya zamani kidogo, lakini kumekuwa na changamoto nyingi namna ya kulitega kwenye jua na material ya kutengeneza yamekuwa yakiwa ni sio imara, lakini mara hii tumeletea jiko ambalo limeimarishwa zaidi na unaweza ukalitega jua kiurahisi zaidi. Jiko hili unaloliona hapa ni tunaita ni jiko la mionzi jua. Kinachofanyika mara nyingi, lile jiko lenyewe linakusanya mionzi ile, ile mionzi inabadilishwa kuwa joto. Kwa hiyo mionzi ule mwanga wote ule tunaoutega wenyewe unakusanywa na kuelekezwa kwenye sufuria. Sufuria lile linakuwa limepakwa rangi nyeusi au layer special ambayo inafyonza mwanga wote na kubadilisha kuwa joto au mionzi joto, na ile mionzi joto ndio inasaidia kupika chakula. Kwa ukiangalia jiko hili tulilotengeneza hapa lenyewe linaweza likapika muda wote chakula aina yoyote ile, kuanzia kwenye makande, maharage, unaweza ukapika wali, ukapika nyama yako inaiva vizuri. Kwa mfano nyama kama jua lipo la kutosha ni kuanzia nusu saa mpaka saa 1 nyama yako inakuwa imeiva. Makande ni kuanzia saa 1 mpaka saa 1:30. Kwa sababu kiliangalia lipo hapo joto lake linafika ni zaidi ya nyuzi joto 200 ndio zinapatikana hapo kwenye ili jiko.
Nataka kufahamu ili jiko hapa sasa hivi naona liko kwenye jua. Likiwa lishapata nini hivyo moto, nikali jua likakata, chakula changu kinaendelea kuiva ama mpaka jua tena lirudi?
Okay. Haya majiko yanayotumia mionzi ya jua yako aina nyingi. Kuna ambalo yanakuwa na sehemu ya kuhifadhia hilo joto. Ile kwamba linakuwa ni kama ni aina ya tofali fulani ambao unakuwa umeliweka linahifadhi joto. Wakati wa wingu lile joto unaweza kuendelea kupika kwa nusu saa au zaidi. Lakini kwa jiko la namna hii lenyewe linakuwa haina sehemu ya kuhifadhia kwa sababu linakuwa ndiko moja kwa moja. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto zake ndio hizo kwamba kuwa na jua basi halitapoa lakini litaacha kuchemka. Ila jua likirudi inaendelea. Ila ukitaka lile ambalo lina sehemu ya kuhifadhia joto, nalo majiko namna hiyo yapo ambayo yanatumia mionzi jua.
Na hilo lazima liwe kubwa namna hiyo ama unaweza kutengeneza pia na lenye udogo?
Okay. Majiko kama haya inatofautiana na size kulingana na matumizi. Kwa matumizi ya familia ndogo basi linaweza lipo, lakini kama hili lina familia ya kati ambalo kuanzia familia ya watu watano mpaka 10. Lakini kuna na jiko jingine kubwa zaidi kwa ajili ya matumizi ya shule ambayo unaweza kwa hiyo sasa linakuwa ni lenyewe linakuwa ni kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo unaweza ukachemsha maji ya wanafunzi, maharage, makande na ukawa umepunguza kile kiwango cha uchafuzi wa mazingira ambayo ni tunaona ni juhudi ya serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika kuokoa mazingira.
Okay. Kwa hiyo unaweza kusema ndo mkombozi wa kutumia gesi, mkaa, umeme, unaweza kama ndo nini tunasema?
Ni ukweli kwa sababu ukiangalia nyumbani tunahitaji mkaa wa kuchemsha maji unakuwa ni mkaa mwingi sana. Au hata kama ni gesi au hata kama ni umeme utatumia kiasi kubwa kuchemsha maji kwa ajili ya watu 10. Lakini kwa jiko hili uhitaji kununua chochote, ni jua tu ambalo unapata bure. Kwa hiyo unakuwa umepunguza kiwango cha hizo nishati nyingine na umeweza kusave kiwango kubwa cha pesa.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.